Jamani. Ah. Okay, sawa sawa sawa. Wakulungwa, nisikilizeni ndugu zangu, mimi mnanifahamu, mimi wa mtaa huu, ni wa hapa nyumbani. Okay, sawa. Naomba mrudishie basi Tifa wangu please jamani. Okay. Sawa. Nawawekea na hela hapa, naomba. Naomba mrudishie Tifa wangu tafadhali, nawaomba. Naacha na kila kitu.
Uchawi wa new generation ndio huu. Zingatia maokoto. Zingatia maokoto. Hii tambo hili kabisa ni la kupangusa kabisa, unapangusa kabisa. Ah. Na pini yako tunayo na pini hairudi. Ile chakula yangu ile kuda dadeki. Wachawi wa haturogi sisi kizembe sasa hivi uchawi na faida.
Jamani. Kuna hela zangu mmechukua tena. Sasa ndo nini hiki? Mmechukua na hela zangu, sasa basi nirudisheni hata hela zangu basi. Ah, jamani.
Hey, mambo vipi?
Poa.
Mimi kwa majina naitwa Kisika. Yaani ukisikia MC Kisika ndo mimi sasa. Katika huo mtaa kontawa yani kinoma noma. Sijui unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Irene.
Wow. Jina moja kali kinoma sana, yani la kiunyama. Je, vipi unaweza nikapata mawasiliano yako kidogo?
Oh, namba? Hapana, namba sitoi.
Unajua watu wakionana kama vile Irene vs Kisika. Yaani ni unyama mmoja hivi, yani ukiunganisha unakuwa ni uko sawa. Nipe tu namba yako tutakuwa na kucheki mimi.
Hapana, namba yangu sijagi ovyo.
We, kweli? Basi tuachane nayo. Sasa Irene, unajua kiukweli wewe ni mtoto wa kike, si ndio? Alafu ukijisi ukiangalia yani ni karembo kwanza yani. Kipini chako yani ni unyama fulani hivi yani umepanda hewani, yani twiga mmoja niko ndani ya mbuga.
Mm.
Yani usijione, mimi ndo naikuona. Una wembamba fulani hivi, umepanda hewani, sio mfupi kama vile kidumu, hapana. Wewe ni karembo bwana. Mimi kwa yani umenivutia.
Ndio swaga zenu hizo wanaume mnavyosemaga.
Hapana, sio swaga. Ila tu mtu anasema ile yaliyoko ndani ya moyo wako. Wanyama kama nyie, yani kiukweli, yani mko wachache sana yani. Yani jinsi ulivyo yani. Ukiwa na gentleman kama mimi inakuwa unyama sana ujue.
Lakini mbona mimi sikuhitaji? Sihitaji kuwa na wewe.
Kwa sababu zipi ambazo sema uhitaji kuwa na mimi? Pia unatoa sababu.
Wewe ni mtu mzima, kumbuka, angalia.
Ah, kwa hiyo hujapenda hii mikato, si ndio?
Sijapenda kwa kweli.
Ile mikato ya sasa hivi ujue yani hata kama ndio umri umeenda, lakini tunaenda na ile mikato ya vijana na sisi yani. Au
Siwezi nikatoka na mtu mzima. Unanielewa? Na wewe sio type yangu.
mtu mzima.
Hebu niangalie kwanza, mimi na wewe tunaendana.
Sawa.
Watu wawili tofauti.
Taki watu wazima eti?
Sitaki watu wazima.
Hapo.
Mbona bado uko vile vile hata ukichuchumaa? Uko vile vile, hamna tofauti.
Penda kinoma yani. Basi nimekuwa nusu kidogo.
Hapana. Hata ukiwa nusu bado ni mtu mzima.
Hivi Irene, mbona unaongea ni kwa ujasiri kinoma hivi? Yaani unajikuta nani kwanza katika mtaa yani?
Mimi sijakupenda tu. Unaweza ukaniforce nikupende jamani.
Hujanipenda.
Siwezi kuwa na wewe.
Unajua mimi ni nani kwanza?
Hata nisipokujua wewe ni nani, huwezi ukanifanya kitu chochote kile.
Mimi na watu wawili tofauti. Tafuta watu wazima wenzio.
Twiga hiyo inaondoka hiyo. Kwa sababu si ni mchana, jua linawaka, unanilingia, eh? Kwanza kwanza unapiga gani mtu mwenyewe kiembamba kaa rura, nikupeleke wapi ukanifie? Sasa sikia usiku uingie, yaani ama zangu ama zako. Tutakutana usiku. Mida yetu ya wanga wa kulungwa. New generation hatuachi kitu. Uwe kembamba, uwe kanini, si mnene, uwe kifupi, uwe kimbilikimu, na swaga. Ila aibu kanikataa. Usiku.
Baby Mbuya, yaani mbona unanifanyia hivyo lakini?
Nakufanyaje tena?
Yaani unanipa mapenzi ya kujificha, eh? Mapenzi hayana uhuru.
We naye ushaanza.
Yaani
Yaani wewe unataka kila siku eh?
kwako mimi sichoki yani. Yaani unanipaje mapenzi kwa mwezi mara moja?
Kumbe unaonekana unataka kila siku. Sasa baby, ikiwa kila siku si utanichoka mapema?
Hapana. Sijawahi kufikiria hata kukuchoka. Yaani wewe mtoto mzuri hivi nikuchoke? Utamu wangu, asali yangu niichoke? Eh? Eti tu mashavu.
Kweli. Ila wewe naye, mimi nakupenda sana na kuahidi nitakuzalia watoto
Wanne.
wanne.
Watatu wawe wa kike.
Aka. Mimi nataka wawili wawe wa kike, wawili wa kiume. Au unaonaje hapo?
Basi sawa, si umesema? Yaani mimi nakuahidi sitokuacha. Nitakuwa na wewe kwenye shida na raha. Nitakufa na wewe, tutazaa watoto, tutajenga familia yenye upendo. Yaani usije kufikiria hata siku moja mimi nitakuja nikuache. Yaani mimi naona kila siku siku zinavyoenda nazidi kukupenda.
Kweli?
Kweli kabisa.
Je, kunisaliti je?
Siwezi. Mimi ni Samboy, eh? Mimi Mnyamwezi, siwezi kudata na vitoto vya 2000. Mimi nataka, eh?
Nakupenda sana.
Okay. Marekani. Marekani. Come on. Unajua kuna jambo naomba nikuulize. Unajua Wakati nipo kazini, Lackson alinipigia simu na akanieleza vitu vingi sana. Akanieleza kuwa sijui kichwa kinamuuma, lakini mazingira aliyokuwa akinieleza kidogo yalikuwa yana utatanishi, na akaniambia vitu vingi sana kwa malalamiko, akiwa anaonyesha kwamba hayuko sawa. Sasa wewe umekaa naye hapa karibu siku kadhaa, unaweza ukaniambia mazingira yenu mliokuwa mnaishi hapa, labda kama kuna mtu ambaye mlikuwa labda kuna misunderstanding yoyote ambayo inaendelea, labda pengine kuna kama labda kuna quarrels yoyote, kuna mtu mlikuwa mmekwazana naye, lakini pia unaweza ukaniambia nini kilitokea? Maana alinipigia simu ghafla, nimefika unaniambia Lackson hayupo.
Oh, sorry bro. Mi ni Black America. K-yo bitch. Mimi roho inaniuma goddamn. K, unavyonijua mimi ni Marekani. Mimi nimetoka Marekani, nimefikia Serena Hotel. Kwa siku nalipa dola 3,000 bro. Nakula maisha kule. Nakula maisha na walipa kina Diamond Platnumz wanakuwa wanacheza mbele yangu na walipa madola. Kina Zuchu, kina Chino, kina Wizkid man niggas. K, mimi nimetoka na French Montana kutoka Marekani. Nakula naye bata kule. Nikaona oh no, she got them. Bwana nakuwa na feli, nakuwa najisahau. Mimi na roho nzuri brother. Mimi na roho nzuri Black America. I swear for God. Nikaona oh she got damage yo. Amaliki laws. Kwani nakula bata na kina Misa Mobetto? Kwani sisi kwa rafiki yangu moja, kwa rafiki yangu Rackson. Nimesoma naye bro. Nikamwa nije. Lakini she got damage. Oh, mwah. Nafika tu nakutana na majanga pale, kuna coconut. Nikaibiwa hadi nguo. K.
Asa?
Nikawa naked bro. Baada pale nimefika hapa. Nimekaa na Rocky, nimeenjoy naye, tumekula bata, tumebang, tumebang, tumebang. Yo man niggas. Siku moja one time baby. K. Lakini baada ya hapo kesho yake ilivyokucha, mimi nikaenda kuoga vizuri. Tukaandaa meals, tree, breakfast bro. Mimi nilikuwa ndani na ndani, nigga. Unajua sasa Marekani huwa tunapika marosti. Nikaandaa, nikaamua kumtengenezea chakula fulani hivi kizuri ambacho ni cha Kitanzania na eggs na snacks bro. K. Natoka nje Rackson hayupo, nikamtafuta kule huku kule sijamuona nigga. Kwa nikasema oh god damn it. Nikasema atakuwa ameenda sehemu fulani my man. Nikaanza kula. Oh shit no.
Hapa.
Okay. Nikataka kuanza kula, nikasema oh nianze ni swali. Nikaanza kusali, kusali kuja kufumbua. Oh shit my mom bro. Chakula hakuna.
Umesema ukaangalia chakula wakati unaomba chakula hakipo na Lackson hayupo. Okay.
Okay, mimi naona huu mtaa kuna mazombi na mavampire bro.
Okay, sawa.
Okay, mimi nikamtafuta tafuta siku hiyo nzima. Tafuta kwenda kule uliza Rackson simuoni ninja. Nikamwa nirudi nikala chiga, nikajikuta niko huko my man. Mimi kweli Black America ni kulala kwenye soil, kulala kwenye mchanga wa Kitanzania bro.
Sawa.
Mimi Black America nalala kwenye parachuti angani bro. Nalala mwezi ule pale nauona mimi B.O.B. Big Michi. I'm going crazy my man, yo, she got them.
Okay, sawa. Ulipokuwa umekaa naye hapa, haukumbuki kama hata alikuwa na rafiki yake yoyote ambaye labda pengine unaweza ukawa unamfahamu au la alishawahi kufika katika hizi siku mbili ambazo ulikuwa umekaa naye hapa ambaye unamjua labda pengine, maana hamna rafiki yake yoyote ambaye unamfahamu?
Okay, oh, I got you. I got you, bro. I got you. You know the meaning of I got you? Yani, I got you, nimekupata ni rafiki yake kuna moja mimi ili nisaidia kule.
Yaani mtu mmoja simjui jina lake, lakini nikimwona namjua. Yaani yule ni kama mdoli. Yaani ukimwangalia ni mdoli bro. Mwekundu. Shalishama bro.
Yeye unapafahamu anakoishi?
No, mi Black America toka nimekuja hapa huwa stoki. Nikitoka unajua nimevaa mask bro. Lakini tukitoka tukimtafuta kiulizia tunaweza tukampata yo man ninja.
Okay. Sawa. Haina shida.
Sisi ndo wakurungwa. Mimi nilikwambia mchana utanilindia, usiku uko na mimi. Twiga mwambugani, sasa tumekutana tembo mnyama. Leo natifua tifua visiki vyote, yaani nahakikisha siachi kitu, yaani kama nazi mchana nimetafuna za kutosha kwa ajili yako. Sasa kinachofuata utaenda kuhadithia, utajua kwamba mimi nilikuwa mtu mzima ama nilikuwa kijana wa leo, na vijana hawezi wakafanya kitu na tutakachokifanya leo. Ulisema kwamba hakuna anayekuweza mtaa huu, basi unaanza na mimi, na hapa leo piga zote takatifu. Naanza kazi.
Sijielewelewi. Hey, jamani. Nikuta nini jamani? Mbona sipo sawa? Nini tena hichi? Ah? Hii si boxer hii.